Tunaanzia mkoani Pwani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuna kasumba ya kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kutoa kipaumbele kwa wawekezaji wa nje na kuweka urasimu mwingi kwa wawekezaji wa ndani. Amesema hayo mkoani Pwani alipokuwa akizindua kiwanda cha Ladi Fiber ambacho ni cha 4 kwa ukubwa Afrika na kitakuwa cha 3 kikikamilika kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu amesema kuchelewesha uwekezaji kunachelewesha ajira kwa watu ambao wangejiajiriwa katika kiwanda husika. Pia kunachelewesha mapato ya kodi ambayo serikali ingepata kwa kiwanda hicho kingeanza kazi. Ni taarifa kutoka mkoani Pwani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuna kasumba ya kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kutoa kipaumbele kwa wawekezaji wa nje na kuweka urasimu mwingi kwa wawekezaji wa ndani. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto ya miradi kuchelewa, ambapo hivi karibuni kisingizio kimekuwa ni janga la COVID-19. Amesema hayo baada ya kuzindua gati namba 1 hadi namba 7 katika bandari ya Dar es Salaam. Ameeleza kwa sasa COVID-19 tushaizoea, hivyo ni muhimu kujifunza kuishi nayo, isiwe tena kigezo cha miradi kuchelewa. Ni taarifa kutoka Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto ya miradi kuchelewa, ambapo hivi karibuni kisingizio kimekuwa ni janga la COVID-19. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imesema mvua kubwa inatarajiwa kuikumba mikoa 6 katika kipindi cha siku 3 kuanzia leo Jumamosi mpaka Jumatatu, ambapo inaweza ikaleta madhara kwa wananchi wa maeneo husika. Mikoa inayotajwa kuwa na uwezekano wa kunyeshewa na mvua kubwa hiyo ni Dar es Salaam, Tanga, Pwani, kikiwemo kisiwa cha Mafia, Zanzibar, Morogoro pamoja na Lindi. TMA inawataka wananchi wa sekta husika kuchukua tahadhari na kuzingatia utabiri uliotolewa. Ni taarifa kutoka TMA. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imesema mvua kubwa inatarajiwa kuikumba mikoa 6 katika kipindi cha siku 3 kuanzia leo Jumamosi mpaka Jumatatu, ambapo inaweza ikaleta madhara kwa wananchi wa maeneo yaliyotajwa. Na taarifa kutoka Kagera, mtoto wa kiume mwenye umri wa siku 2 ameokotwa eneo la Lukaje, kata ya Bugene, wilaya ya Karagwe, mkoani Kagera. Jeshi la polisi linachunguza kumbaini mama ili achukuliwe hatua. Mtoto huyo yupo hospitali ya Kayanga akiendelea na matibabu. Ni taarifa kutoka Kagera, mtoto wa kiume mwenye umri wa siku 2 ameokotwa eneo la Kaujage, kata ya Bugene, wilaya ya Karagwe, mkoani Kagera, na jeshi la polisi linachunguza kumbaini mama wa mtoto husika. Na muungano wa chanjo ulimwenguni Gavi umeidhinisha dola milioni 155 sawa na shilingi bilioni 358 kwa utoaji wa chanjo ya kwanza ya malaria kwa watoto wenye mataifa kusini mwa jangwa la Sahara. Fedha hizo ziliidhinishwa zitatumika kuagiza kusafirisha chanjo hizo pamoja na hatua nyingine za kuzuia maambukizi. Mwezi Oktoba, shirika la afya duniani WHO liliidhinisha chanjo ya kwanza ya malaria ili kupambana na ugonjwa huo unaosababisha vifo kila mwaka. Ni taarifa kutoka Muungano wa chanjo ulimwenguni Gavi umeidhinisha dola milioni 155 sawa na bilioni 358 kwa utoaji wa chanjo ya kwanza malaria kwa watoto wenye mataifa kusini mwa jangwa la Sahara. Na taarifa kutoka nchini Ujerumani, ili kupambana na aina mpya ya kirusi cha Omicron ambacho kimeongeza maambukizi kwa kasi, Kansela Angela Merkel amesema wataruhusiwa kuingia katika migahawa na maeneo ya starehe waliopata chanjo ya COVID-19 pekee. Amesema hayo chanjo zinaweza kuwa lazima ifikapo 2022. Wimbi la 4 la COVID-19 la Ujerumani linatajwa kuwa kali zaidi ya hospitali sasa zimeanza kuzidiwa. Ni taarifa kutoka nchini Ujerumani, ili kupambana na aina mpya ya kirusi cha Omicron ambacho kimeongeza maambukizi kwa kasi, Kansela Angela Merkel amesema wataruhusiwa kuingia katika migahawa na maeneo ya starehe waliopata chanjo ya COVID-19 peke yao. Na taarifa kutoka nchini Kenya, Gideon Kisila Cheolo mwenye umri wa miaka 73 amemfungulia mashtaka ya mtoto wake aitwaye Washington Choplin akitaka akatwe 20% ya mshahara ili apewe yeye kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia. Mzee huyo amesema alilazimika kuuza hadi ardhi yake na mali nyingine ili kupatia ada ya masomo ya mtoto wake hadi chuo kikuu, na akafanikiwa kupata kazi kwenye mamlaka ya viwanda vya ndege, lakini hampi msaada huo wote. Cheolo ana watoto 4, lakini mwenye kazi ni Washington pekee. Kwa sasa yeye na familia yake wanaishi katika nyumba ndogo kijiji, huko mtoto mwenye uwezo akila starehe jijini Nairobi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Gideon Kisila Cheolo mwenye umri wa miaka 73 amemfungulia kesi mtoto wake aitwaye Washington Choplek akitaka akatwe 20% ya mshahara ili apewe yeye kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia. Na taarifa kutoka nchini Ubelgiji, katika kuchangia kasi ya utoaji chanjo dhidi ya COVID-19, Ubelgiji inatarajiwa kutoa chanjo aina Johnson Johnson kwa Tanzania na zinatarajiwa kupokelewa Disemba 3, 2021. Serikali ya Ubelgiji iliahidi kusambaza angalau chanjo milioni 4 kwa nchi kipato cha kati na chini kufikia mwisho wa 2021 kupitia mpango wa COVAX. Upatikanaji wa chanjo wa Afrika bado ni mdogo na hadi sasa imefanikiwa kutoa chanjo kwa asilimia 5 tu. Ni taarifa kutoka nchini Ubelgiji. Katika kuchangia kasi ya utoaji chanjo dhidi ya COVID-19, Ubelgiji imetoa dozi za chanjo aina ya Johnson Johnson kwa Tanzania na zinatarajiwa kupokelewa mwezi huu wa Disemba. Na katika michezo na burudani, katika ligi kuu ya soka ya Tanzania, msimamo ukionyesha anayeongoza kinara ni Dar es Salaam Young Africa. Yeye katika michezo 6 aliyokushacheza na pointi alizokusanya mpaka hivi ni pointi 16. Anayeshika nafasi ya pili ni Simba Sports Club. Yeye katika michezo 6 aliyokushaicheza pointi 14 nyuma pointi 2 ya kinara Dar es Salaam Young Africa. Nafasi ya tatu ikikamatwa na Mbeya City, wanaume kutoka jijini Mbeya, wenyewe katika michezo 6 wana pointi 10 walizozikusanya, huku nafasi ya 4 ikienda kwa Polisi Tanzania, wenyewe katika michezo 6 waliokushacheza wana pointi 10 waliokwisha kusanya. Nafasi ya 5 imekwenda kwa Dodoma Jiji aliyokwisha cheza michezo 5 na yeye ana pointi 10 ikaisha kusanya kibindoni. Nafasi ya 6 ikienda wanaume kutoka Kagera Sugar, huko wenyewe wakiwa katika michezo 6 waliokushacheza wana pointi 8 ndizo walizokusanya. Nafasi ya 7 inakwenda kwa Mbeya Kwanza FC, yeye katika michezo 6 amecheza michezo 6 na pointi alizokusanya mpaka hivi sasa ni pointi 7 tu. Nafasi ya 8 inakwenda kwa wanaume kutoka jijini Tanga, Coastal Union, michezo 6 aliyokwisha pointi 7 ndizo alizokwisha zikusanya, huku nafasi ya 9 ikienda kwa wanalambalamba Azam FC kutoka jijini Dar es Salaam, wenyewe wamekwisha cheza michezo 5 na pointi 7 ndizo walizokusanya. Biashara kutoka Musoma wana michezo 5 na pointi 6 ndizo walizokusanya. Nafasi ya 11 imekwenda kwa Namungo, michezo 6 pointi ni 6. Nafasi ya 12 imekwenda kwa Ruvu Shooting, yenyewe michezo 6 na pointi walizokusanya ni 6, huku Geita Gold FC michezo 6 pointi 5 tu ndio walizozikusanya, huku nafasi ya 14 imekwenda kwa Tanzania Prison, michezo 6 na pointi 5 ndizo walizozikusanya, huku nafasi ya 15 inakwenda kwa vijana kutoka Morogoro, hawa ni Mtibwa Sugar, wenyewe michezo 6 waliyokwisha cheza na pointi 2 tu ndizo walizozikusanya, huku wa mwisho katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ni KMC, vijana kutoka jijini Dar es Salaam, wenyewe katika michezo 5 waliokushaicheza ni pointi 2 ndizo walizozikusanya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na nafasi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.